Kanisa Halisi la Mungu Baba mkoa wa Ruvuma wanawatangazia kwamba kutakuwa na fundisho maalum liitwalo Amebaki Mungu Baba Peke Yake. Rejea katika Yohana 4 mstari wa 23. Bwana Yesu alisema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba. Mungu Baba amekuja kwa levo ya moyo sasa, ambaye ni chanzo halisi. Je, unajua kwamba sasa hivi uponyaji umebaki kwa Mungu Baba peke yake? Usihangaike, aliyekuumba amekuja kwa msamaha bure ili atuponye matatizo tuliyonayo. Amekuja kukulipia madeni ambayo kila mmoja alikuwa nayo. Amekuja kukuondolea magonjwa sugu na huhitaji kulipa chochote. Ni yule aliyeumba pekee ndiye anayeliweza hilo na si mwingine. Soma Wakorinto 15 mstari wa 24 inasema kwamba akili ya dunia itakapofika mwisho inatakiwa ije akili ya Mungu Baba, maana sharti amiliki yeye. Na ule mstari wa 28 unaosema hata mwana mwenyewe atatiishwa chini ya aliyeumba, chini ya aliyemuumba, ili Mungu Baba awe yote katika wote. Kumbuka pia katika Mathayo 21 mstari wa 23 mstari wa 43 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Hivi unajua taifa linalotajwa hapo ni Tanzania? Kwa nini Tanzania? Utafafanuliwa. Je, unajua kwamba hija halisi kwa sasa ipo Kigoma, Tanzania? Huhitaji tena kwenda Mashariki ya Kati kwa hija. Sasa hivi tuna hiji hapa hapa Tanzania. Ni hija ya Mungu Baba aliyetuumba sote, na tumeanza kuhiji dini zote na mataifa yote na rangi zote. Huu ni mwaka wa 4 sasa. Kwa nini ipo Tanzania? Karibu usikilize kipindi hiko siku ya Jumapili kuanzia saa 4 usiku hadi saa 5 usiku. Kwa maelezo zaidi tafadhali piga simu namba 0718224428 au 0718664355. Nyote mnakaribishwa na Mungu akubariki.